Tafiti ambayo kwa kiasi kikubwa ni ya utafiti, lakini shughuli zake vile vile zinawezesha biashara kutoka nchi moja hadi nyingine, na ni taasisi ya kimaendeleo katika masuala ya kilimo. Kwa hiyo ni taasisi ambayo inakidhi kile kigezo kikuu cha wizara ambapo tulisema sisi ili kilimo kiweze kubadilika hapa nchini lazima tufanye utafiti. Utafiti wa mbegu bora, utafiti wa kilimo bora. Lakini hawa vile vile wanafanya utafiti kwa ajili ya viuatilifu. Kwa hiyo utafiti wao unatusaidia sisi kuweza kufanya kilimo bora. Kwa hiyo nimefurahi sana kuja hapa na nimewaahidi kwamba tumeongeza bajeti ya wizara kwenye mambo ya utafiti kwa asilimia 93 na tutapambana kwamba hela hizo zitoke na wenyewe wanufaike nazo, lakini vile vile wajipange kuomba hela haraka haraka inavyowezekana. Na taasisi hii vile vile kwa namna fulani inahusikana na mambo ya kilimo anga kwa sababu ya kupambana na visumbufu vinavyoruka kwa kasi kama nzige. Wameanza kuongea na airport ya Arusha, tunataka tuzindue lile eneo la kilimo anga, tukifufue, na tunataka kuagiza ndege kwa kuhakikisha kwamba tukija tukipata tatizo kama lile, kwa sababu mwaka huu tumepambana sana nzige na tumepambana sana kwelea kwelea vile vile, lakini tumetumia ndege zile za kwetu ambazo tumezinunua pamoja na nchi nyingine. Kwa kuna ndege ambazo tumenunua pamoja na nchi ambazo ni wanachama wa jumuiya ya kupambana nzige wa jangwani, alafu kuna ndege nyingine tumenunua pamoja na nchi wanachama wa nchi za Afrika Kusini za kupambana na nzige wekundu. Kwa tumekuwa tukichukua zile ndege kwa sababu ni haki yetu, lakini sasa tunahitaji tuwe na ndege yetu pamoja. Kwa tutapambana sana kuhakikisha kwamba kwa kweli taasisi hii na taasisi nyingine zote za utafiti zinawezeshwa vizuri, kwa sababu bila hivyo hatuwezi kuwa na kilimo cha tija. Lakini nimekuja kuwashukuru hapa vile vile kwa mambo matatu. Moja, wakati tunapambana na nzige hapa hasa ndio palikuwa tumepata watumishi wengi waliotusaidia sana kupambana na nzige. Nadhani Watanzania wengi hawajui kwamba wako vijana walikuwa wanafanya kazi usiku na mchana, wakati ambapo hatujapata zile ndege za kupambana, wanatembea usiku na tochi kwenda kuangamiza nzige. Kazi ngumu sana, tusingefanikiwa sana, lakini walipunguza sana. Nimekuja kuwapongeza kwa sababu nilivyokuwa kwenye mkutano wa korosho, wadau wa korosho walipongeza sana taasisi yetu hii kwamba imekuwa makini na inafuatilia kwa karibu na inakuwa na mwitikio haraka sana wanapopata viuatilifu ambavyo wanavitilia shaka. Na vile vile nimekuja kuwapongeza kwa sababu wakati nilipokuja kuweka jiwe la msingi la kiwanda cha Bajuta International hapo Kisongo, mwenyewe alisema amesaidiwa sana taasisi hii, na taasisi hii tumeiambia isaidie watu wote wanataka kuanzisha viwanda hapa nchini kwa ajili ya kuzalisha hizi agrochemicals, kwa sababu tunatumia hela nyingi sana za nchi yetu kuagiza hivi vitu kutoka nje. Na kwa sababu niliona, waliniambia mimi mwenyewe kwamba ujenzi wa kile kiwanda pa Kisongo ulisaidiwa sana na kuwa facilitated na watumishi wa hapa. Kwa hiyo nilitaka kuambia watumishi na wapongeza sana na kuwatia moyo kwamba serikali inasimama nao. Na tukumbuke Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati analihutubia Bunge tarehe 22 mwezi April, alivyozungumzia kilimo, alieleza umuhimu wa utafiti katika kilimo, kwamba tuhakikishe kwamba tunaongeza budget na tunasimamia utafiti vizuri. Kwa hata mikuja kwangu hapa ni sehemu ya kutekeleza maelekezo na maagizo ya rais wetu kwamba kwenye kilimo tuangalie utafiti na mambo mengine yote aliyokuwa ameyasema.
Na waziri wa kilimo ambaye ametembelea kwenye taasisi yetu katika masuala ya msingi sana ambayo amekuja kuyatizama na kutushukuru pia ni ile namna ambavyo taasisi yetu inaposhughulikia swala zima la pembejeo ya viuatilifu, kwa maana kwamba viuatilifu ni pembejeo muhimu katika kilimo, lakini inahitaji utaratibu wake na katika kuanzia kuvipokea, kuvisajili, lakini kuvipima ubora na kuhakikisha kwamba vinawafikia wakulima katika hali ambayo ni sahihi na salama. Tumejitahidi sana katika msimu huu kuhakikisha kwamba viuatilifu kwa mfano vya korosho ambavyo ni viuatilifu vya salfa vinapatikana kwa muda wake na kwa usahihi na vyenye ubora unaohusika. Kuhusu upande wa mbegu, taasisi ya TPRI ina kituo kikubwa sana cha jini ya mbegu ya mimea ya asili. Katika kituo hiki cha kwetu, katika Gene Bank, tunatunza mbegu za asili za mimea au mazao yale ambayo hayalimwi kwa wingi sana sasa hivi, lakini pia yale ambayo yako kwenye hatari ya kutoweka. Tutakumbuka miaka ya nyuma tulikuwa na mpunga mzuri ambao mchele wake ukipikwa unasikika hata mpaka kwa majirani, lakini sasa kutokana na wimbi la kwanza kuwa na breeds mpya, mbegu kama hizi zinapotea. Pia ametoa msisitizo mkubwa sana katika utunzaji wa mbegu za mahindi, hasa mahindi yale ya asili, kwa sababu na yenyewe yako kwenye hatari, yanaweza yakatoweka. Lakini swala lingine alilosisitiza sana waziri na katika ziara hii ni swala zima la utafiti, kwamba utafiti utakuwa ni kama hub, na tunamshukuru sana Kwamba ametuhakikishia kwamba tutaongezewa bajeti ya utafiti, lakini pia na vyombo. Kwenye upande wa maabara tumekubaliana na kwa msisitizo kwamba tutaongezewa mashine za kisasa katika bajeti yetu ya maendeleo ili tuweze kuwa na mashine nzuri za kisasa zaidi na zitakazoweza kufanya kazi kwa haraka ili matokeo yapelekwe kwa wakulima. Kwa zile tafiti ambazo already zina matokeo, ni juu yetu sasa kuzitangaza ili ziwafikie wadau ili wakaweze kujua kwamba umuhimu wa kuwepo na hizi taasisi.
Sisi hii kwa kweli tulivyozunguka katika maeneo mengi tumeona ni jinsi gani inavyoweza kufanya research, utafiti, lakini pia nimefarijika sana kuona kuna watendakazi ambao wana elimu ya kutosha. Kama tuna watu wa PhD 10 na kuendelea na wengine wako kwenye masomo, inaonekana taasisi imejiandaa kwa ajili ya kutoa huduma katika nchi yetu. Sisi kama wana Arumeru, katika mahitaji muhimu ambayo nimeyaona hapa ambayo yanaweza kusaidia wananchi wetu ni pamoja na kufanya utafiti wa mazao yetu ya asili.